Kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa mwaka huu Abdalla Shaibu Kaimu amemwagiza mkuu wa wilaya ya Uyui Zakaria Mwansasu kusimamia ipasavyo ujenzi wa bwawa la maji linalojengwa katika kijiji cha Kizengi kwa ajili ya huduma kwa wananchi wa kata za Kizengi, Loya, Miwaki na Mifugo. Kaimu ametoa maagizo hayo baada ya kuweka jiwe la msingi katika mradi huo na kusisitiza kuwa ili kuondoa kero ya maji kwa wakazi wa kata hizo, mradi unapaswa ukamilike kwa wakati na kwa ubora unaotakiwa. Mwandishi wetu Doto Elias ana taarifa zaidi.
Elimu, nishati ya umeme na miradi ya uwezeshaji wananchi kiuchumi inayotekelezwa na serikali kwa mfumo wa 442. Mbio za Mwenge wa Uhuru wa 2023 zinaendelea kuchanja mbuga mkoani Tabora, na katika siku ya tano umekimbizwa katika halmashauri ya wilaya ya Uyui.
Tumegeuza njia, tumeanzia Chesa na tukasema tuwashe umeme hapa hapa kuwafunga kidomodomo walikuwa wanasema vibaya. Leo wanaaibika, umeme uko Chesa.
Bila shaka kwa kazi kubwa na kazi nzuri ambayo imefanyika, niseme Mwenge wa Uhuru kitaifa kwa mwaka 2023 tumeridhia uzinduzi wa mradi wetu sambamba na maelekezo yote ambayo tumetoa.
Kubwa zaidi ilikuwa ni kuweka jiwe la msingi la ujenzi wa bwawa la maji ambalo limelenga kutatua kero ya huduma ya maji safi na salama kwa wakazi zaidi ya 90,000 wa kata za Kizengi, Loya na Miswaki.
Mheshimiwa Rais amesikia kilio chenu na leo ametuletea bilioni 4 kuja kutekeleza mradi wa bwawa.
Lakini pia ikimpendeza aweze kutuwekea jiwe la msingi katika mradi wetu huu wa maji ambao tumeuhitaji kwa muda mrefu sana.
Akizungumza baada ya kuweka jiwe la msingi la mradi huo utakaogharimu zaidi ya shilingi bilioni 4, kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa wa mwaka 2023 Abdalla Shaibu Kaimu akamtaka mkuu wa wilaya ya Uyui Zakaria Mwansasu kusimamia ipasavyo mradi huo.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tuendelee na usimamizi, kazi ifanyike kwa wakati, tuendelee kuhakikisha fedha ambayo imeletwa inatumika na kuleta tija na afya kwa maslahi mapana wa Tanzania na si kwa maslahi ya mtu binafsi.
Lakini pamoja na kuzindua miradi hiyo ya maendeleo, Mwenge wa Uhuru umekuwa ukipokelewa na vikundi mbalimbali vya sanaa. Kutoka wilayani Uyui mkoani Tabora, mimi ni Doto Elias wa TBC.